Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Silaah. Kama bado huja subscribe, make sure umesubscribe, umenisupport pale. Tuko na mambo moto moto. So guys, leo niko na some youths with me. Tunaenda kuongelelea mambo na developments pale nyumbani. Tulipiga election 2 years ago and now tunataka kusikia vile kunaendelea huko. Sasa
Poa.
nikuite nani?
Ezna.
Naitwa Ezna. Ezna, umetoka wapi?
Purko, Kajiado County.
Umetoka Kajiado County. Side gani? Inaweza kuwa Central, North?
Kajiado Central, Purko Ward.
Purko Ward. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Koipaton.
Umetoka wapi?
Natoka Dalalekutuk Ward.
Hiyo iko wapi?
Ku Kajiado Central.
Kajiado Central.
Yeah.
Oh, sasa tunaanza na Ezna. Ezna, tumekuwa na election tulifanya 2 years ago. Na so far ni 2 years imepita. Unaweza katueleza MCA wako, MP wako, gavana wako wamefanya zile mambo zote waliwaahidi wakati walikuwa wanafanya campaign zao?
Aha. First, tulifanya election 2022. Mi nilikuwa pia part of the election members because nilichaguana, nilikuwa na kura, nilipiga kura pia. My governor alikuwa Lenku na my MCA unfortunately hakupita, alikuwa MCA Naikuni, but now we have MCA Saitoti in our ward. My MP was Memusi na my senator pia hakupita, alikuwa senator anaitwa nani huyu kijana? Toimasi was my senator, my women rep amepita, alikuwa Leah Sankaire. So tusiongee mengi, labda nasema kwa hao wote, wacha nianze na governor mwenyewe.
Since umetoka pale nyumbani na tuko na area MCA.
Oh, area MCA.
Tueleze ametufanyia 2 years down the line. Unaweza katueleza pale nyumbani MCA amefanya nini?
Oh, MCA, kwa upande wa MCA development iko lakini bado kidogo kwa hizi miaka 3 ambayo tumekaa, ni miaka 3 ama miaka 2?
Miaka 2.
Miaka 2 tumekaa after election. There are some changes, let me say that. Not that alikuwa anafanya project zake, but zile project zilikuwa tu ndio bado anazi continue. Ametengeneza barabara like sahii ametengeneza barabara mbili. Tuseme story ya maji ama boreholes bado kidogo, na we hope for the best. Miaka 3 ambazo zimebaki, wacha tutaona juu bado development haijakuwa sawa venye zi tunaona.
Oh, so unasema wenye walitoka waliacha unfinished projects.
Yeah, waliacha unfinished project as per the term was concerned. Sasa ndio bado zinamaliziwa, so hatujajua what next about MCA Saitoti.
Oh, na sasa tukuje kwako Koipaton. Pale tulifanya election na ndio hao viongozi tuliwachagua wako pale ofisini already. Tunataka kusikia pale nyumbani mko na MCA. MCA amekuwa akifanya nini? Amefanya development yoyote pale nyumbani?
Okay, on the side of the MCA, he has done the best. Tukienda tuseme hapa kwa maendeleo, nimeona maendeleo kama mabarabara amefanya vizuri. Mahali kama kana mambo ambapo haikuwa inapitika kwa sasa ni kama tunaweza pita. In terms of water, we see there's water, plenty of water within the homesteads areas. Mambo na kuajiri, tunaona pia na waajiri. And we see the Kamfuko is still existing on the homestead of people. Kwa governor naona
Na sasa vile unampongeza nani MCA wako, unaweza kamtambua kwa jina, unaweza pata tumjui?
Anaitwa John Lemayian Loisa.
Wow, so unasema pale nyumbani amefanya kazi vilivyo.
Ndio.
Na sasa tukirudi kwako Ezna, pale tuko na MP, tuko na women rep, unaweza katuambia like umeona akifanya nini? Wamekuwa pale ofisini, unaweza katuambia development wamekuwa wakifanya ama zile walituahidi wanafanya?
For me now, For my MP ni Memusi Kanchory, of which I elected and I voted for. Sasa kwa maendeleo za MP bado tunaona MP anafanya kazi, anafanya kazi kabisa. Pale as our ward is concerned, ametuahidi stima za shule na pia madarasa za CDF anajenga na anaendelea kufanya kazi. Part of employment, bado employment iko chini kwa sisi wanarika. Kama mimi mwenyewe sina kazi na wengine wetu wamesoma, tuko tumetoka shule and we have diplomas and degrees, but still there are no work, hakuna employment opportunities kwa youth, so we can say that wako down kwa story ya employment. That is from the MCA to the governor, so hakuna nini, hakuna employment. So that is it for. And for women rep, let's for Leah Sankaire, Leah Sankaire kabisa ndiye anafanya kazi. The women rep is doing her work very good superbly. Let me say that she is doing correctly according to what the people elected for. She's a part, niseme tu vile amefanya kitu moja kwetu amepeana kuna kazi ya chama na hii magroups za wamama amewasaidia, ametupea tents, viti na pia amewapea wamama, amewasaidia na pesa za kufanya kazi, so anafanya kazi. Women rep, let me say that anafanya kazi.
So women rep amefanya kazi.
Amefanya kazi for these 2 years.
Na kama ungepewa opportunity ya kuambia wale leaders how idle like youths wako, unaweza katuma ujumbe mfupi kwao.
For the leaders and for the one who are concerned about leaders now, kwa upande ya youths, youths are idling everywhere. There is no work and at this time kuna various companies, even if you're not employed anywhere in counties, there are those parastatals and companies that need some people to work for. And for the youths there are no hawana supporters wa kuwafanyia hiyo kazi. So you see, that is why you meet in the street there are so many of them who are idling. Mtu anamaliza mtihani ama anamaliza shule, anakuja tu anakaa nyumbani, hakuna kitu anafanya, and that is the weakness of our leaders. And wengine wetu tumepeleka makaratasi kwa maoffices and hatuoni change. So for the leaders, let them let me make a point and say that let them consider youth in wherever the youth are needed. And now kwa sababu maisha inataka wanarika and we need at this age tunataka pia kubadilisha maisha kama wanarika.
Oh, na sasa tukuje upande wako, tuko na MP, tuko na governor, like unaweza katuambia amefanya kazi gani, unaona akiendelea maendeleo.
Okay, on the side of the MP, I don't see any part of employment in our area. Hata stima yenyewe ambayo mahali sisi tunaishi hatuoni na tuna huwa.
And nikukatie kidogo, who is this, nani huyo MP wako?
Anaitwa Elijah Kanchory ambaye nasikia vile si tunasikia ama vile tunaona, nasikianga vile tunasema stima huwa inatoka kwa MP na hatujaiona kama iko kwenye area yetu.
Yeah. Yeah.
So mi ningeomba Kanchory afanye juhudi akuje atuwekee hiyo stima kama itapatikana, kama itapatikana ni sawa tu. Ni ile 2027 pia tutakuona vile. Yeah.
Oh, na sasa youths wako pale mtaani hawana kazi, ungeweza kufika pale kwa ofisi, unaweza katuma kwa ujumbe fupi kwa viongozi.
Yeah, as I see, on the side of side hustles, we see many of our youths are sending their documents to the offices, but there's nothing done. Like the tuseme hii mahali ya ICT juzi niliona watu ambao waliapply kazi, nikaona ati ni Wamasai karibu wanane hivi ama wasaba hivi out of 20 people. And why, na mbona hao viongozi wetu hawajachangia mahali kama hapo kuona kama tungekuwa na Wamasai kadhaa walipewa nini ajira.
Yeah. Yeah.
Ona sasa tumalizie, tuko na finance bill ambayo ilivotiwa juzi na sijui MP wako alivote yes ama alivote no. Unaweza katueleza, Ezna?
My MP is Elijah Memusi Kanchory na alivote yes. And for me, he has done wrong, of which he is now not looking for the weakness of people and for the expectation of the people through the bill, of which the finance bill is faked off. So alivote yes, and we don't know the reason why.
Oh, na sasa unaweza katueleza pale MP wako alikuwa nani na alivote aje finance bill?
MP wangu ni Elijah Kanchory na alivote yes.
And now that the finance bill is done away, unaweza kaongea na yeye ujumbe mfupi, like akatueleze mbona alivote yes ama mbona alivote yes?
Sasa wakati tu alipitisha yes, hatukufuatilia ni kwa nini alisema juu we were all rejecting the bill, so we don't know even the reason of him signing the bill yes.
Na now that the nani president amedo away na hiyo finance bill, unaweza kumwongelesha MP na kumwambia anything?
Yeah, but the president has not done away with the bill, but he has just only withdraw the bill, of which he hasn't, he have not even signed for it, and we are waiting for it. And now that is the way that we can get the final solution and even something to tell the MP. For now, we don't know, because we don't know if the bill again will be signed, and as long as the bill have been withdrawn,
Yeah.
we will wait for the parliament to agree again with the bill so that we can get the solution of the MPs again.
Yeah.
So we don't know, for now we don't have anything to tell the MP or even to question the MP why the bill was signed yes, because the bill is still being talked about.
Oh. Na sasa unaweza tukimalizia, unaweza like kutupa maneno zako za mwisho.
Ningeomba tu kusema kwa maneno zangu za mwisho kwamba hawa viongozi wetu waangalie vijana kwa ajira na pia on the side of the finance bill tuliona kwamba Memusi alikosea, but hey, sijui niseme aje. Memusi akuje tu aseme alikosea na tutakubali tu, but on that also on side of the president tuliona ali withdraw. We are waiting for the next position, tuone kama itakuwaje, tuone tena hata hiyo itakuwaje.
Oh, that's nice. Thanks for your time and keep.